Kauli za rais wa Marekani Donald Trump zinasababisha Urusi kuendeleza mashambulizi makali huko nchini Ukraine. Kauli za hivi punde za rais huyo wa Marekani kwamba atapeleka silaha nchini Ukraine zimeifanya Urusi kuongeza mashambulizi kwa kasi kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa katika siku za hivi karibuni. Mashambulizi ya Urusi yamejeruhi watu wengi huko Kharkiv na ni kutokana na kile ambacho inaamini wakati huu kwamba ni mpango wa sasa wa rais wa Marekani Donald Trump kuendeleza vita hivyo ambavyo vilichukua karibia miaka 3. Maafisa wa Ukraine wamesema watu wameuawa na wengi wamejeruhiwa baada ya Urusi kufanya mashambulizi katika mji wa kaskazini wa Kharkiv. Maafisa nchini humo wamesema mtu mmoja ameuawa na wengine 71 wamejeruhiwa baada ya Urusi kushambulia mji wa kaskazini mwa Ukraine wa Kharkiv, wakati Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, akitoa wito wa msaada zaidi kutoka kwa washirika wa Ukraine. Meya Ihor Terekhov amesema drone aina ya Shahed zilirushwa katika mji huo wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, zimelenga maeneo ya watu na miundombinu. Amethibitisha kujeruhiwa kwa watu 71 wakiwemo watoto 7. Mashambulizi kati ya Urusi na Ukraine yamesababisha hali kuwa ngumu, lakini wakati huu ni Urusi ambayo inafanya mashambulizi makali katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine kwa kutumia makombora mazito pamoja na ndege zisizokuwa na rubani za Shahed ambazo zinadaiwa kutoka nchini Iran. Kharkiv imekuwa moja kati ya miji ambayo imekuwa ikilengwa mara kwa mara tangu Urusi ulipoanzisha operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Moscow imekanusha kushambulia makazi ya watu, lakini imekiri kushambulia miundombinu ya Ukraine na inayoiwezesha kushambulia nchi yake. Haya yanajiri wakati Rais Volodymyr Zelensky anaendelea kuomba misaada kwa washirika kuipa silaha zaidi ili kuimarisha ulinzi wake, huku rais wa Marekani Bwana Donald Trump akiapa kuendelea kuisaidia Ukraine kuipatia silaha nzito kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi. Katika nyakati hizi, rais wa Marekani Donald Trump amesema hana maelewano mazuri na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kutokana na kile ambacho anaamini ni rais huyo ambaye amekataa kukubaliana na kile anachokitaka yeye rais wa Marekani. Moja kati ya matakwa ya rais wa Marekani Donald Trump ilikuwa kuhakikisha kwanza Ukraine inalipa kile ambacho imekitumia na kwamba malipo hayo yatatokana na uchukuaji wa madini adimu kutoka nchini Ukraine, jambo ambalo katika nyakati hizi inaonekana ni maeneo ambayo yapo chini ya Urusi wakati huu, hasa eneo la Donetsk, na hili limemfanya rais wa Urusi Vladimir Putin amweleze ukweli rais huyu wa Marekani kwamba hilo halitowezekana, na hivyo ili liwezekane ni rais wa Marekani Donald Trump kuungana tena na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika kuhakikisha wanaunga mkono Ukraine ili tu waweze kuyatoa tena maeneo hayo ya Urusi, hasa Donetsk ambayo ipo chini ya mamlaka ya shirikisho la Urusi, jambo ambalo rais wa Marekani amesema halitowezekana. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana na uweze kuyafahamu mengi katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.